Mnadhimu wa kambi ya upinzani wa chama cha wananchi CUF na mbunge wa jimbo la Malindi Ali Saleh amesema tayari wameshaiandikia barua serikali na jeshi la polisi kuonyesha kutokubaliana na kuvamiwa kwa mkutano wa viongozi wa chama hicho na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Akizungumza leo katika ukumbi wa habari bungeni, Mbunge Saleh amekwenda mbali zaidi kwa kumtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba pamoja na waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe kutoa tamko kuhusiana na tukio hilo.
Tunataka tumvishe jukumu waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, lakini pia tunataka tumvishe taarifa jukumu pia waziri wa habari, kwa sababu tunahisi na yeye angepaswa kwa njia moja au nyingine kujitokeza haraka kuona kwamba waandishi wamefanya kitendo kama hichi, akajitokeza kama tunavyojitokeza sisi, aka-insolate na wao. Tunataka tusikie tamko na vitendo kwa mawaziri hawa wawili kuhakikisha kwamba wanachukua jukumu hilo, kwa sababu waandishi ni sehemu kubwa sana, na kama tunavyoamini sote waandishi ni fourth estate. Kama tutakuwa tunafika hatua kwamba ukiitisha mkutano wa waandishi wa habari uombe ulinzi, tutakuwa na nchi tena? Hatuamini katika hayo.
Na hapa akaeleza kuhusu uhuru wa kutoa mawazo pamoja na kukitaja kikundi cha Mungiki.
Haiwezekani nchi hii ambayo inaamini katika katiba, inaamini katika uhuru wa kujikusanya, inaamini katika uhuru wa kujieleza, lakini bado wanatokea watu wanakataa wengine wasifanye uhuru huo, wanatumia njia za nguvu, lakini bado serikali inanyamaza kimya. Kikundi cha Mungiki kama vile mazombi Zanzibar si kigeni katika masikio yetu, sote tunakisikia. Tunakisikia na matendo yao tunasikia, lakini bado serikali haifanyi chochote, kama vile ambavyo serikali imeachia makundi kama hayo kule Zanzibar.
Naye naibu waziri kivuli wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika wizara ya habari Devota Minja akaeleza.
Waandishi wa habari ambao ndio kiungo kati ya serikali na wananchi, waandishi wa habari ambao ndio kiungo kati ya wanasiasa na wananchi, wanavamiwa, wanajikuta wanaingizwa kwenye migogoro ambayo hawastahili. Nimefuatilia kwa ukaribu sana katika tukio lile, tumeona jinsi gani waandishi hasa wa kike walivyoumizwa. Kwa hivyo hali hii ni hali ambayo kwa namna moja au nyingine haipaswi kabisa kuendelea katika taifa hili. Hatuwezi kukaa kimya katika haya kwa sababu tunaelewa mchango wa waandishi wa habari katika kusukuma maendeleo ya taifa hili.